Crazy Rocket now available on PMBet.
In short, ambao wanalizungumzia hilo swala hawamsaidii Jobu. Mimi na Jobu tumezungumza, ameisha salama kila kitu, basi waheshimu tu maamuzi ya mwalimu basi. That's all. Otherwise, to be honest, nikielezea mtoto mtamvunja moyo. Nikiamua na mimi kusema, hatumsaidii Jobu. Mimi sitaki kulizungumzia nini kafanya, nini kafanya, kwa sababu mimi namprotect.
Ndio.
Jobu mchezaji mzuri, anaweza kucheza vizuri, anajideserve kuja national team na kila kitu, ushafahamu.
Ndio.
Yuko katika performance nzuri, lakini watu wangeliacha kama lilivyo. Nikilitolea ufafanuzi mimi nitamuua huyo.
Lakini sasa mwalimu, unajua shida ni nini? Kila mtu anazungumza lake, alafu unajua hali inapokuwa namna hiyo kidogo inaleta taharuki, na wewe mwalimu upo, angalau ukisikika inakuwa inasaidia kuzima huu moto.
Ame nafikiri Jobu tunaamua kumpumzisha tu bana. Of course kafanya makosa, tumesameheana, amemalizika, lakini nimeamua kulingana na mahitaji ya mechi ambayo tunaenda kucheza, sio? Mimi nafikiri Jobu ana nafasi katika selection nyingine vile vile. Mwache arest kwa sababu challenge ipo hivi, anataka kucheza center defender. Ushafahamu kwenye national team kwetu sisi au kwangu mimi ukikuja kwa opinion na kucheza center defender iko ngumu kwake kulingana na height na kila kitu, sio? Kwa hivyo mimi nafikiri acha kuna mechi tutamhitaji, lakini all in all ingekuwa bora zaidi kwa mchezaji yoyote ambao utampa nafasi kwenye national team, hata ukiamua kusema leo wewe cheza goalkeeper akawa ready kucheza, sio kuliko ambavyo stand ilivyotokezea, sio?
Mwalimu, ukizungumza hapo kwamba kwa upande wako Dickson kucheza kama beki wa kati ni ngumu kwa kimo chake, katika klabu yake ya Yanga anacheza kama beki wa kati na anacheza vizuri na Yanga wanapata mafanikio. Mwalimu, watu wanaweza kuwa wanajiuliza hapo.
Narudi hata na kusema, sijasema kama hawezi kucheza, anaweza kucheza, sio, lakini kwa mahitaji ya timu kwa sasa, ushamfahamu.
Lakini sasa mtazamo wa Jobu kwenye kikosi cha Taifa Stars kwa baadaye, nafasi yake ikoje?
Jobu bado mchezaji wa timu ya taifa na kuna wengine wengi hizo. Mbona humzungumzii Muzamili naye?
Ili la Jobu
Kwa nini Jobu?
tumelizungumza sana kwa sababu ya kile ambacho kilitokea AFCON kule Ivory Coast kwamba aligoma kucheza namba 2 na ulita.
Basi tuache solution ipo hapo hapo, labda kwa sababu hakuwa mzalendo, na nimekaa naye, nimezungumza naye, tumefikiana mwafaka, umeona.
Ndio.
Kwa hivyo kwa sasa hivi tunahitaji wachezaji waliokuwa hapo and then baadaye atarudi kwenye national team.
Ndio.
Lakini kiasi fulani unapochagua majeshi ambao wanaenda kupigana jeshini, doesn't matter who he is, anatakiwa awe mpiganaji, sio? Otherwise ukimchukua jeshi alafu akawa anatetemeka au hayuko tayari kupigana, lakini hata jeshi zima linaweza likapotea, sio? Sijui unanielewa nikisema hivyo?
Nakuelewa mwalimu.
Kwa shortly tunahitaji wachezaji wazalendo ambao wanaweza kujitoa wakati wowote ambao watahitajika kwenye timu.
Mwalimu, umesema nafasi bado ipo kwake kwa sababu ni mchezaji wa timu ya taifa. Kwa hiyo baadaye hata ukimuita hatocheza tena beki wa kati, anatakiwa acheze beki wa pembeni.
So, yeah, sasa kabla sijamaliza, manake the last time wakati naongea naye baada ya mechi imeisha, aliniambia anaweza akacheza kama nilimwambia kama kutakuwa na injury yoyote ya mchezaji, kama labda Mwaikenda akaumia na nini, ungeweza kucheza, kama ningeweza kucheza, so why come? So why not?
Lakini umesema mwalimu kwamba milango iko wazi, kwa hiyo ukimuita tena utamuita kama beki wa pembeni, hautomuita kama beki wa kati.
Inategemea tatizo mechi na nani, inategemea tunahitaji mchezaji wa aina gani katika hiyo mechi. So yeye na mwingine yoyote, mimi nitachagua wachezaji kulingana na mechi ambayo tunacheza. That's all.
Sawa.
Nikimwona mchezaji hapa, hata wewe naweza nikakuita nikiona basi Mtanzania.
Ndio.
Nikiona unaweza kucheza katika nafasi fulani na utanisaidia, naweza nikakuita.
Mfanyeni hivi mkono wa kulia.
Wa kulia fanya hivi.
Hivi.
Fanya hivi. Afu weka hapo.
Hapo.
Kwenye moyo. Afu angalia hapo nyuma.
Yusta na masiara kweli yani. Sawa bwana, twende. Wewe unachotafuta tu ni Watanzania waanze kucomment huko chini, sawa?
Umeona? Hamna, ni sisi tunaenda na Tanzania naipenda kwa moyo wote.
Si moyo hapa, yaani kwamba taifa lipo kwenye
Tanzania, Tanzania.
Ndio maana nimewekea hapa kwanza.
moyo. Yeah.
Kwa Hemed Morocco kuna kauli ambazo ameziongea kuna kupitia EFM kwenye kipindi cha michezo. Amezungumza kuhusiana na hili sakata ambalo linaendelea dhidi ya Dickson Job. Timu ya taifa ya safari hii imekuwa na mambo mengi sana. Samatta, yani maana kusikia Samatta ameomba asijumuishwe kwenye kikosi, alafu jana leo tunamwona Samatta na posti wamepata matokeo, mashabiki wa kule Wanamhype
Afu muda ni mchache.
Wanamhype Dickson Job kukataa kucheza namba 2, jana akacheza kama kiungo namba 6.
sana Alafu Dickson
Nimeenjoy sana jana.
Umeenjoy nini?
Sana.
Dickson Job kucheza namba 6?
Sehemu ambayo yeye pia anafurahia kucheza, unaona?
Kwani namba 2 afurahii?
Yaani unajua yeye mwenyewe anatamani kucheza pale au namba 10. Jiulize sasa, kwa nini anatamani? Unajua
Yule tulikuwepo kwenye interview ya Jojobu. Tulikuwa na Justa. Jojobu anasema kwamba yeye katika vitu ambavyo alikuwa anatamani kuviona kwa Dickson Job na alikuwa akimshauri kila siku acheze kama namba 10 au acheze kiungo wa katikati.
Awe Azizi.
Kwa sababu gani? Hizi ndo sehemu ambazo wachezaji wengi huwa wanalipwa mishahara mikubwa.
Mikubwa.
Lakini hizi sehemu za nafasi za ulinzi hasa kwa wachezaji wetu ambao local player, mishahara yao inakuwa
Kawaida.
iko chini zaidi. Kwa hiyo lakini Diki mwenyewe anachokiusudu ni kucheza kama mlinzi wa katikati.
Okay. Okay. Alafu kwenye ile ya Job ulikuwa na Petro Mzigo. So mimi nilikuwa na George Mbangile.
Yeah, nilikuwa na Petro Mzigo. Yeah.
Okay. Sawa, lakini Morocco kama kocha wa timu ya taifa kutoa kauli Mungu wangu. Naomba hebu Kusini, naomba utukumbushe ni kipi ambacho Morocco amekizungumza zaidi, maana mimi
Huyu ataifumba fumba.
Yani sawa.
ataifumba fumba basi Juma Juma ionge.
Sawa. Wakala.
Kocha
Alafu kweli yeye ataifumba fumba.
huyu ataifumba fumba.
Kwa nini nilimkabidhi huyo?
Unakumbuka hata alikuwa anasema kwa sababu Hemedi Morocco namnukuu alichokisema. Aliulizwa kuhusiana na kinachoendelea, alichosema kwamba yeye na mchezaji wamekaa, wameshafanyaje?
Namaliza.
Wameshamaliza. Lakini bado kwenye mbele za kauli zake unaona na hata yeye mwenyewe bado ana kitu ambacho cha kuzungumza, kwa sababu alisema na mimi nikisema nikae niseme nizungumze tutamharibia future, kwa sababu ni moja kati ya wachezaji wazuri na amekuwa na faida kwenye upande wa taifa, lakini kama na mimi nitatoa nyongo yangu nitamuua huyu.
Yes, bado.
Umeelewa? Hii ni moja kati ya kauli ambayo kocha Hemedi Morocco ameweza kuitoa hii leo dhidi ya mchezaji wa Young Africans Dickson Job.
Mimi nadhani watu tusimkoti mwalimu vibaya.
Imagine. Tusimkoti vibaya na wakati
Yaani kwa lile
Katika
yeye ndo
neno, unajua yeye ni
zungumzo yeye.
alichokizungumza.
binadamu, yeye ni binadamu, sawa? Huwezi kaa aende kama amezungumza kwa jazba kwa kile ambacho kilitokea.
Si ameshaisha?
Yes.
Unaongeaje kwa jazba kama mambo yalikuwa yashaisha?
Yaani unajua ukisikiliza ile kwamba nitamuua mchezaji, uweze kaa yani amezungumza kwa engo kwamba kumuua, sio kwamba kumuua kwamba hivyo watu ambao wanafikiria. Unajua wabongo ndio tukichukulia in negative way moja kwa moja kwamba atamuua labda kumtoa duniani. Hapana, inawezekana anaweza kama anazungumza kwamba atamuua labda kipaji chake kita drop kutokana na yale maneno ambayo atazungumza alitokea.
Yaani wewe mwalimu wa taifa unamuua vipi mchezaji?
Kivyovyote ile kufa sio kitu kizuri.
Yeah.
Yaani kwa namna yoyote ile.
Iwe kufa kiwango, iwe kufa nini.
Yaani kivyovyote vile kufa sio kitu
Kwa
Yeah, of course
kizuri.
sababu mwisho wa siku, ngoja Muhsini, watu watakuuliza utamuua kwa mlengwa upi?
kwa mwalimu kuzungumza maneno sio sawa, yeah.
Kumfifisha uwanjani?
Yaani sio kwamba yeye ndo ataenda kufanya kitu ili yule, ila kitu atakachokiongea it means kitamuua Dickson Job.
Yes, ndo kitamuua, yani kitamuua mchezaji.
Unahisi ni sahihi? Yaani kwamba Morocco hata chochote atakachokizungumza mashabiki wa Yanga watareact kwa Job.
Sio sahihi
Hapana.
Sio kwamba watamrudia yeye, kwa sababu mwisho wa siku umeona issue ya Mayele baada ya kusema viongozi wa Yanga sio kwa wanamtupia majini hivi na hivi, wale mashabiki walienda kureact kwa uongozi au kwa Mayele?
Hapana. Yeah.
kwa Mayele.
Kwa Mayele.
Yeye mwenyewe ndo kitakachofanyaje.
Kitachomtokea.
Yeah.
Hatujui ni nini ambacho kinaendelea kwa Dickson Job na viongozi.
Lakini hata kwa haya ambao wanaoyazungumza kwamba nikiongea kuhusiana na mambo ya Dickson Job, ina maana sio jambo ambalo lilitokea siku moja.
Yeah.
Kuna mengi ambayo yapo hapo kwenye upande wa timu
Kuna vitu vingi.
Kwenye
Mimi
ya taifa.
mfululizo.
nadhani kwa level ya mwalimu aachane na hivi vitu.
Hakupaswa kuzungumza hivi kwanza.
Hakupaswa kuzungumza hivyo kwa heshima yake na ambacho amejengea kwenye soka letu hapa nyumbani, na ni vijana ambao amewalea yeye.
Yeah.
Nadhani sidhani kama yeye ni mgeni na matukio ya vijana kwenye football.
Ifike wakati viongozi wenyewe watambue ni kipi ambacho wanakitaka.
Yeah.
Alafu kingine
Unatembea uende kusimama kusimamia maslahi ya wachezaji au ukasimamie maslahi ya watu binafsi ambao wenyewe wanajua wananufaika vipi na hivi vitu ambavyo wanavifanya. Basi hicho anachokifanya, hicho ndio anachotaka angalia.
au hii timu keshakabidhiwa tayari.
Nani?
Nani Morocco kwamba kukabidhiwaje?
Morocco.
Yaani kuwa ndo kocha mkuu, sababu si msaidizi pale. Na kama msaidizi anapata power gani ya kuzungumza kama hivi? Kwa sababu mimi nilikuwa naamini kwa sababu licha ya Adel Amrouche kuweza kusimamishwa, lakini bado atakuwa ni sehemu ya utendaji kwenye upande wa timu ya taifa.
Ana nafasi.
Ndio.
Na pengine hata yeye mwenyewe angezungumza angesema kwamba ili jambo siwezi kulitolea ufafanuzi, tumsubiri mwalimu atakaporejea kwenye upande wa timu anaweza akaliongelea vizuri. Na timu ya taifa kama Justa ulivyosema, mambo yameonekana kuwa mengi sana, hasa hiki kipindi cha kocha Adel Amrouche. Watu walikuwa wanahoji kwa nini Clement Mzize hakuitwa, kina Kibabage hakuitwa, lakini inavyoonekana kwamba Kuna wakala ambaye yuko nyuma ya kocha Adel Amrouche ambaye huwa analipwa hela.
Aitwe. Hivi Mzize ameitwa?
Ameitwa Triple E.
Mzize ameitwa.
Ya, ameitwa kina Samson Mbangula, ameitwa na amejumuishwa sehemu hiyo ya kikosi. Nachokiona ni kwamba kuna moment wachezaji kweli wanavuja jasho kwa ajili ya timu ya taifa, lakini baada ya kuvuja jasho kipi ambacho wanachonufaika? Ndio maana watu kuna muda walikuwa wanamkosoa Mayele kwa kusema kwamba amekuja kutafuta hela. Kwa sababu gani? Mwisho wa siku haya ni maisha. Mchezaji atacheza, ataumia, kina nani ambao watakuwa mtizama? Mfano mzuri ukimwangalia mchezaji ambaye alikuwa Polisi Tanzania. Jina limenitoka, alipata ajali nakumbuka.
Yeah, ambaye aliumia mguu.
Aliumia mguu.
Anaitwa nani?
Umeelewa? Jina limenitoka, lakini kwenye hii story ambayo nitakayoisimulia pengine jina litanijia vizuri kichwani. Baada ya kuumia huyo mchezaji, kina nani ambao wanamsupport? Hakuna ambaye anayemsupport. Mmoja kati ya watu wangu wa karibu ambaye alikuwa ni dokta ule mchezaji anasema namna gani ambayo alikuwa anapitia changamoto. Ilikuwa inafika moment Gerald Mathias Mdamu, kuna moment alikata tamaa kabisa ya kuishi, akaanza kuvunja vitu. Kwa sababu gani? Hakuna msaada ambao anaofanyaje anaopata. Waulize Polisi Tanzania leo hii bado yule mchezaji wanamlipa? Kwa sababu nakumbuka mechi ya mwisho msimu wa mwaka jana walitengeneza paredi pale uwanja wa Chamazi, wakasema kwamba wanaenda tena kumuongezea mkataba, watakuwa wanamlipa hata kama hatakuwa sehemu ya nini ya kikosi.
Na ni taasisi.
Je, wachezaji kama wachezaji hao wenzake ambao walikuwa wanacheza naye kwenye upande wa ligi, kuna mmoja ambaye anayemsaidia? Kwa sababu mwisho wa siku tusiwe tu tunaongea, hawa wachezaji wanapopata matatizo nani wa kwenda kuwasaidia? Kwa hiyo wasiwe tu wanacheza kwa sababu tu ya utaifa, lakini kuna kitu ambacho lazima wafanyaje, wapewe. Mfano mzuri pia kwenye mechi za AFCON kuna moja kati ya taifa ambalo baada ya kutolewa captain alitoka hadharani akasema kwamba sisi tulikuwa, kuna baadhi ya watu kwenye taifa letu walichangishwa pesa ili zije zitusaidie sisi kambini, lakini huwezi amini ilikuwa inafika moment bibsi tunafua sisi wenyewe, socks tunafua wenyewe, kitu ambacho ni tofauti kwenye upande wa mataifa mengine ambayo yalikuwa yanafanyaje, yanashiriki kule AFCON.
Mshiriki.
Posho kwao ikawa ni changamoto, kwao walikuwa wanacheza wanatoa hela zao mfukoni, kitu ambacho sio kizuri sana.
Yeah.
Of course ni utaifa kwanza, lakini hawa ambao tunaowatengenezea utaifa kwanza, kipi ambacho tunachowasaidia ili na wenyewe wawe na moyo kwa ajili ya kufanyaje, wananufaika vipi na hilo?
Wao wananufaika vipi? Maana watarudi hivyo na wenyewe na familia zao ambazo zinawatizama.
Umeelewa? Mfano mchezaji kama Dickson Job haumpangi kwenye mechi, tunasikia minong'ono kwamba hachezi kwa sababu ya kimo ambacho alichokuwa nacho. Unaweza ukajiuliza kwa nini mlimuita sasa kwenye upande wa kikosi? Alafu mchezaji anacheza mechi mbili mpaka tatu, mechi ya tatu unakuja unamuita baada ya hayo maneno kuweza kusikika, alafu unaambia leo nataka nikutumie tena, nakutumia kwenye position ambayo sio.
Kwenye nafasi nyingine.
Mimi nadhani kimo sio issue kwa Dickson Job.
Mchezaji kaona atariski.
Ni kwa hiki ambacho amekizungumza ni
Amesha tu prove mara ngapi?
Lisandro Martinez.
kwamba kuna mambo yanaendelea, sio tena masuala ya kimo, kwa sababu huyo Dickson Job ndo ambaye unamuita kila siku kwenda kucheza mechi za timu ya taifa.
Kuna mengine. Na ukweli uzungumzwe
Yes.
Yeah.
kwamba wachezaji hao hata ambao wapo sasa hivi kwenye timu ya taifa, kila mtu ana malalamiko yake.
Yeah.
Hawezi tu kutoka mbele kuzungumza, lakini wachezaji wanaonyesha kutoridhishwa na namna ambavyo timu inaendeshwa. Kwa hiyo kilichobaki sasa hivi ni kuona mwisho, kwa sababu wameshaanza hivi. Samatta leo hii hajajumuishwa kwenye kikosi, ameomba sijumuishwe. Kwa nini? Nani anajua? Hakuna anayejua.
Hakuna.
Dickson Job huyo hapa, hakuna anayejua. Kevin John ndio ile unasikia na Amrouche alishamtaja, alishasema alifanyaje sijui masuala ya utovu wa nidhamu, mpaka leo hii hakuna anayejua.
Hakuna. Sasa hivi kaingia Dickson Job.
Kwa
Kwa hiyo kwenye hiyo potential 2027 tunaenda kuandaa michuano ya AFCON, si ndio? Kuondoka kwa Samatta sio issue kwa sababu sidhani kama 2027 bado
Mpaka muda huo sidhani kama tunakuwa
Hata
tutakuwa
na uhitaji naye.
kuwepo.
taifa inamtegemea nani? Mbwana Samatta. Tuangalie future ambayo tuliokuwa nayo sasa hivi. Dickson Job ni moja kati ya makapteni kwenye upande wa kikosi cha Yanga. Bado ni mchezaji ambaye anahitajika kwenye upande wa timu ya taifa.
Yep.
Kevin John miongoni mwa potential ambao sasa mpaka leo tuna struggle kwenye eneo la ushambuliaji. Sasa hivi kwenye timu ya taifa tulikuwa tumezoea kumuita Boko, Samatta, Msuva, lakini angalia list ambayo imetoka hizi siku za hivi karibuni. Safu ya ushambuliaji kuna Clement Mzize, kuna Samson Mbangula,
Yeah.
Mbangula.
majina mapya ambayo wameingia. Yaani ukiangalia sasa hivi kuna majina ya wachezaji wengi ambao wameingia kwenye upande wa timu ya taifa. Sasa unaweza ukajiuliza hii ndio future ambayo tutakuwa ondoka nao mpaka 2027.
Hapo sasa.
Unamuita Samson Mbangula sasa hivi ana miaka mingapi sasa hivi?
Hiyo mwaka 2027 atakuwa kwenye piki ambayo yuko nayo katika upande wa huu msimu.
Ambayo iko nayo sasa hivi. Yaani badala ya kujenga ni kama ndo kwanza tunaanza kubomoa.
Ni kitu ambacho tunaanza
Sisi yani bado hatujui nini tufanye, ndio shida.
Ah, bwana.
Yani hatujui nini tufanye kwa maslahi mapana ya taifa. Nadhani tukiweka utaifa mbele, tukaachana na haya mambo, yes, tunatakuwa tufanye, yes.
Tutajua nini ambacho kitu cha sahihi ambacho tunatakiwa tufanye.
Na tusipoangalia tutakuwa wapenzi watazamaji kwenye michuano.
Lakini kama tukiweka maslahi mbele.
hata na huu wakala huu kwamba kocha kuna wakala ambaye anakuwa yuko nyuma yako kwamba mchezeshe fulani, kuna timu inamwangalia inahitaji kuja kutia mzigo, na wewe ukipewa kibunda kidogo unatoka kwenye falsafa zako kwa sababu ya maslahi binafsi.
Yeah.
Nadhani haitotufikisha mbele. Kwanza itaanza kutuua sisi.